Tunatajiwa wa 2032, tunatajiwa falme za dunia na mambo mingi, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Sijui wewe umejiandaje kwa ajili ya mwisho wa mambo yote. Sijui wewe mawazo yako na fikira zako zinafikiriaje kwa ajili ya mwisho wa mambo yote. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, unapoendelea maisha haya, unapoendelea na kutarajia baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, baada ya miaka 30, jua ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Kwa hivyo ni wakati wa kujiandaa watu ya Mungu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na sijui ni kwa nini watu huwa wanaambia mambo mengine. Kile ambacho unajiandaa kwa ajili yake ni harusi. Kuna harusi baada ya mwisho wa mambo yote kufika. Kuna harusi ya mwana kondoo. Ingawa kumekuja watu duniani wanasema hakuna Mungu, ingawa kuna wengi wako duniani wanasema Yesu siyo Mungu, kuna watu wengi wanasema ya kwamba hakuna mbingu, lakini ni ya kwamba kila ambacho kinafanya tujiandae ni harusi ya mwana kondoo, harusi ya mwana kondoo. Watu wa Kilimambogo, neno limesema ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili mukakese katika sala. Kila kinafanya ndugu yangu tukazane kwa wokovu ni kwa ajili ya harusi ya mwana kondoo. Na kusema harusi ni kusema ya kwamba hakuna nguo ya uchafu itakayoingia katika harusi ya mwana kondoo. Hakuna nguo ya uchafu itakayoingia harusi ya mwana kondoo. Kwa hivyo, kwa sababu mwisho wa mambo yote umekaribia, ndiyo tumesimama mahali hapa ili tuambie ya kwamba ni wakati wa kukaza mwendo, kwa maana tuko nyakati za mwisho, tuko nyakati za hatari, na ya kwamba harusi ya mwana kondoo imekaribia. Sijui nguo yako ya harusi iko aje, na nguo ya harusi ni matendo yako unayoyatenda ukiwa hapa duniani, matendo unaofanya, njia unaopitia, hiyo ndiyo ambayo itakuonyesha, na hiyo ndiyo nguo ya harusi, ndugu yangu. Kwa hivyo wenyeji na wakaaji, ni wakati ambapo neno limesema ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Kwa hivyo ni wakati wa kujiandaa, watu wa Kilimambogo. Kiini cha Bwana Yesu Kristo kuja hapa duniani, alikuja ili atuokoe, alikuja ili tukombolewe, alikuja ili tutoke katika giza. Maana ndugu yangu, dada yangu, hata wa leo ni wengi wako gizani, ni wengi bado wanatumikia giza, ni wengi ndugu yangu wanatembelea katika giza. Lakini Yesu Kristo kuja kwake hapa duniani alikuja ili watu watoke gizani. Na hata wa leo kuna wengi ndugu yangu wanadumu kwa giza, na ndivyo muda umeooma, wakati umekimbia, ulimwengu unakimbia, siku za kimbia, masaa ya kimbia, nukta za kimbia, miaka ya kimbia, ili siku itimie ambao harusi ya mwana kondoo itafika. Ndugu yangu, dada yangu, hapo ndipo utajua ya kwamba ulipitia njia gani, matendo yako yalikuwa gani wakati ambapo mlango wa kuingia harusi ya mwana kondoo utakapofunguliwa. Hebu jiulize ndugu yangu, utakuwa wapi ambapo mlango wa kuingia kwa harusi ya mwana kondoo ukifunguliwa, utabaki wapi? Maana ndugu yangu, hakuna uchafu, hakuna lawama ambayo itaingia harusi ya mwana kondoo. Haleluya! Ndugu yangu, dada yangu, lakini nikwambie ya kwamba kila Mungu anataka hizi nyakati ni tumtii, tumuheshimu Mungu, maana ulimwengu wa sasa umekataa kumheshimu Mungu. Haleluya! Lakini Mungu anapenda sasa tumuheshimu.
Anajua ni kweli ulimwenguni kuna matajiri, ulimwenguni kuna wenye pesa, ulimwenguni kuna mali, ulimwengu kuna vitu vingi, lakini hizo zote kila Mungu anataka, hataki tena sacrifice, maana anasema ya kwamba kumtii Mungu ni better kuliko sacrifice. Hivyo ndivyo neno linatunenea. Kwa hivyo watu wa Kilimambogo, hizi nyakati tunazoishi, haya majira tunaokaa, ni wakati wa kumtii Mungu. Maana ndugu yangu, dada yangu, kile watu umekataa ni kumtii Mungu. Maana ndugu yangu, ulitii ukaja kazini mwako ya
Kwamba kila mmoja wetu anataka